Kuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi, Aliyah na Diamond Platnumz. Moja ya posti ambayo ameiposti Mange wa Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameweza kushare moja ya video ambayo unaendelea kuitazama hapo. Video hiyo ni ya Aliyah, video fulani hivi tu kifupi, lakini hakuishia kuposti video hiyo, alikuja akasindikiza moja ya ujumbe. Ujumbe huu ambao umezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Ujumbe huo unamuhusu Aliyah mwenyewe, na Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa kitambo kile. Sasa Mange wa Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti video hicho ambacho anaendelea kukitazama hapo. Akaja akasema kwamba maskini Aliyah, mikunjo yote ile malipo ni kufukuzwa kazi. Akaika emoji za kucheka, ila Diamond ni mnyanyasaji wa kijinsia. Unaambiwa mikunjo yote ile, kila kitu ambacho alijitolea kwa sababu ya Diamond Platnumz, malipo yake ni kufukuzwa kazi. Unaambiwa Diamond Platnumz ni mnyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu kuna kipindi fulani Mange Kimambi alikuwa anatusanua kuhusu issue hizi za Aliyah. Alikuwa anasafiri sana na Diamond Platnumz. Diamond akienda nje na Aliyah hautamuona kwenye kipindi, anaenda zake na Diamond Platnumz. Unaambiwa vitu vyote hivyo ambavyo alijitolea kwa sababu ya Diamond Platnumz, malipo yake ni haya ambayo analipwa kweli. Hayo ni maneno ya Mange wa Kimambi. Anadai ya kwamba malipo haya ambayo Diamond Platnumz amemfanyia Aliyah inathibitisha ya kwamba Diamond Platnumz ni mnyanyasaji wa kijinsia. Baada ya kuandika moja ya ujumbe huo ambao umeandikwa na dada wa taifa ambaye ni Mange wa Kimambi, wadau mbalimbali wamekuja akaendelea kuandika maoni yao mengi sana, na wewe ninakusihi uandike maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama haitoshi, usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ukigusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutapokuwa hewani. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba Diamond amegundua hizi pipo nyeupe zinachezea sana hela zake, sasa kaona jaribu ladha ya cheusi manga la kwanza, kaika emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake akasema Lei huyu alikuja akasema kwamba alifukuzwa, aliondoka mwenyewe. Kwani alifukuzwa? Aliondoka mwenyewe, acheni uongo dada. Sema nini? Hata kama ni mimi nisingeweza kuvumilia. Ndo maana mapenzi sehemu ya kazi hayatakiwi. Unaweza kupoteza kila kitu kwa wakati mmoja. Unaambiwa dada hakufukuzwa huyu kwa sababu mapenzi, hata kama angekuwa ni yeye asingeweza kuvumilia hiki kitu. Mapenzi unaambiwa ndo maana hayatakiwi kabisa sehemu ya kazi, kwa sababu unaweza ukapoteza kila kitu katika maisha yako kwa sababu ya mambo haya ya mapenzi. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani kafanyeje dada, mbona unatutisha twenda kwenye app? Kwani kuna nini huko kwenye app jamani? Kwani kafanya nini jamani, mbona unatutisha twende huko kwenye app? Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba tofauti ya kale ka Zuchu na huyu ni kwamba yule anaweza kwenda kuimba huko mwenyewe, ila mtangazaji kila mwajiri atakuwa na kuangalia kwa jicho la pili. Alafu kale kazuchu kagumu sana, kataachwa katabaki hapo hapo. Wewe unapigwa matukio mbele ya macho yako, alafu yupo tu ndo kwanza anatunga vijembe. Unaambiwa Zuchu ni yani ni mgumu kinoma noma. Zuchu kama Mange Kimambi anavyomuita, anadai ya kwamba Zuhura ni king'ang'anizi. Kwa hiyo Zuhura atabaki kuwa pale pale miaka nenda miaka rudi, hata apigwe matukio. Hebu imagine matukio ya Zuhura. Kwa kweli Zuchu, wewe Zuchu. Lakini bado Zuchu kuondoka mwenyewe Wasafi. Lakini kwani mmeona nini huko dada? Si tuambie hata kidogo jamani. Pole yake jamani. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba yani ukitaka uharibu kazi toka kimapenzi na bosi, huduma utaishiwa kwa Huduma utaishiwa kwa manyanyaso hadi maji utayaita ma. Unaambiwa kama unataka kuharibu kazi yako, kama unataka kuharibu karia yako, basi toka kimapenzi na bosi wako, basi mpe uloda bosi wako, hakika utakuwa umeharibu karia yako nzima na maji mpaka utayaita ma. Lakini huyu hapa, kwani huyo kafanyeje dada? Mbona unatushtua hivyo tukimbie kwenye hapo? Aliyah unajua kafanya nini huko kwenye hapo? Sifahamu kafanya nini, lakini all in all nitajaribu kufuatilia nini kafanya kufikia kesho, panapo majaliwa nitakuwa nimeshafahamu amefanya nini Aliyah huko kwenye app ya Mange wa Kimambi. Andika maoni yako hapo chini. Mozviva presenter wako.